Kwa mara nyingine tena tumerejea hapa kwa Mjenzi wa Nyumba kama ilivyo kawaida yetu kuendelea kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na ujenzi wa nyumba. Na nimekuwa nikiposti mambo ya ramani tofauti tofauti, nyumba kubwa, ndogo, za kati, za kawaida, zenye aina yoyote na sifa za aina zote, kwa lengo la kuhakikisha tunazingatia kila mtu mwenye kipato chake aweze kuhakikisha anaweza kupata ramani inayoendana na kiwango cha pesa zake. Kwa hiyo hata leo hapa nimekuletea nyumba ndogo tu ya kawaida sana. Nadhani unaiona hiyo, hiyo ndio nyumba yenyewe. Ramani ya nyumba ndogo ya vyumba vitatu ya gharama nafuu sana. Kabla sijaendelea, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba. Anza kabisa na kwa kuitazama hii nyumba, uone muonekano wake jinsi ulivyo mzuri na lazima naamini unaipenda. Leo Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya vyumba vitatu vya kulala na vyumba hivyo ni vya kawaida pamoja na sebule moja na choo cha wote, yani namaanisha public toilet. Veranda mbili na veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya uani. Korido moja ipo pia ina sehemu kwa ajili ya kunawia, yani asubuhi unapoamka kama ni kupiga mswaki nini, ina sehemu yake. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia, iwe kubwa au ndogo, tena bila kubanana banana. Naweza kusema ni nyumba hii inamfaa mtu mwenye kipato kidogo na kipato kikubwa na hata kipato cha kati. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka katika mitaa. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyo dizainiwa. Imedizainiwa kwa ubora mzuri na inatumia material kiasi sana. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni cha kawaida, hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika. Kwa hiyo hata zile gharama za ujenzi hazitakuwa kubwa, na inahitaji mtu aliye na kipato cha kawaida, kipato kidogo au kikubwa, yani pesa yote inazojenga, na inatosha kwenye kiwanja cha mita 15 kwa mita 20 au zaidi ya hapo. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Inatumia eneo la square mita 88, ina urefu wa mita 11 na upana wa mita 10. Kama msingi utajenga kwa mawe, utatumia tipa 6 zile za mita cubic 4.5, na kama utatumia tofali za bloko kujenga msingi, inatumia bloko 800 za msingi na bloko 2100 za kuta na kutungilia au kukazia. Ukishapiga kenchi, jumla nyumba yote inatumia tofali za bloko 2900. Yani hapo umejenga kila kitu mpaka ngazi, vitu vyote umevikamilisha. Ila kama wewe utajenga kwa kutumia tofali za kuchoma, basi hii tofali za kuchoma kwa kweli sijakupigia mahesabu, ila kuhitaji ramani na kutaka kujenga kwa nyumba za tofali za kuchoma, basi tutabidi nipige mahesabu upya. Na nichaeleza tofali za kuchoma kila mmoja anatengeneza kulingana na ukubwa anaohitaji yeye, kwa hiyo huwa ni ngumu kuzipigia mahesabu. Inatumia mifuko 20 ya simenti kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 30 ya simenti kwenye ujenzi wa kuta na mifuko 8 kwa kazi yote ya zege. Jumla ya mifuko yote ni sementi mifuko 58. Nimetofautisha hivi lengo la kujua kwamba ikiwa wewe utataka kujenga kwa awamu, yani unajenga msingi kisha unajipanga tena unatafuta hela unakuja kumalizia kuta, basi ndio maana nimeweza kupiga mahesabu tofauti tofauti. Inatumia nondo 30 za milimita 12, mchanga tipa 2, kokoto tipa 1, na inatumia bati za pisi, inatumia bati pisi 65 za futi 10. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba, pia madirisha, nguzo na ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standardi, yani vile vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Ifike wakati inatakiwa watu tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama huhitaji nyumba zenye mambo mengi kama hii. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti na nyumba nyingine katika mtaa unaojenga. Na ramani hii ya nyumba ipo na imekizi vigezo vinavyokubalika na serikali ili uweze kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini.
Na kama wewe maeneo uliopo hawahitaji kibali cha ujenzi, basi hautakuwa na jukumu la kutafuta kibali cha ujenzi kwa sababu eneo lako hawahitaji kibali cha ujenzi. Na hii nyumba ina full budget kuanzia msingi, ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata, na utapata bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au email. Unaipata ikiwa full document, na ukihitaji ramani ya nyumba aina yeyote nitafute kwa hizo namba. Yaani kwa maana kwamba tunachora nyumba za aina yoyote unayohitaji wewe. Wewe nitafute tu kwa hizo namba unazoendelea kuziona. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika video zaidi za zaidi na elimu zaidi na zaidi. Shukrani.